Mbunge wa jimbo la Kiwani Rashid Abdallah Rashid amewataka wananchi wa kijiji cha Chwaka shehia ya Mtangani wilaya ya Mkoani Pemba kuweka kando tofauti walizonazo na washirikiane katika kutafuta maendeleo ya kijiji hicho. Akizungumza katika ziara maalum aliyoipanga kwa ajili ya kukutana na wananchi wa kijiji hicho cha Chwaka, Rashid amewataka wananchi hao kuzibainisha kwake changamoto walizonazo ili kuzijadili na kuzipatia ufumbuzi kwa maendeleo ya wananchi hao. Amesema anafahamu kuwepo kwa changamoto nyingi ndani ya kijiji cha Chwaka ikiwemo elimu, miundombinu ya barabara, huduma ya maji safi na salama pamoja na afya ambazo endapo wananchi watashirikiana na viongozi wao zinaweza kutatuka hatua kwa hatua, lakini kikwazo bado kinabaki kwa wananchi hao hasa kwenye suala zima la kutoa mashirikiano.
Lakini ninachokisema kama nilivyosema kwenye elimu kwamba kama kuna tatizo lolote kwenye swala la maji basi tuelezwe. Mimi na mwenzangu mheshimiwa diwani huyu yupo naye mara nyingi anakuwepo, tuelezwe, kwa sababu nalo maji ni swala la nini? Kipaumbele kwa jamii. Tukipata hiyo muhtasari wa swala la maji, nini kinahitajika, nini kiwe, basi kama viongozi wenu tupo na tupo tayari kwa ajili ya kuwatumikia.
Kwa upande wa wananchi hao wameeleza changamoto mbalimbali kwa mbunge huyo ambazo zinawakabili katika kijiji hicho ikiwemo ufaulu mdogo wa wanafunzi katika skuli ya Chwaka, miundombinu ya barabara, maji pamoja na afya ambayo inapelekea usumbufu kwa wananchi hao hususan ni kwa kina mama wanapohitaji kujifungua.
Kwamba kuhusu hii mada ya maji, kwamba maji sisi tunayo, lakini hayajatutosha kutokana na miundombinu yetu ilivyokuwa ni michache. Mheshimiwa, sisi tunacho kisima chengine kiko bonde linaitwa Mikunguni. Hichi kisima kina maji mengi sana, lakini tumeshindwa ni kuyatumia kutokana na ule umbali wa masafa yaliko.
Sheha alituambia hii barabara tuiacheni kwa sababu itakuja kutengenezwa, lakini sisi tunaathirika. Inakuja kutengenezwa, lakini ikinyesha mvua mgonjwa hatoki, mjamzito azaa njiani. Tukaamua tujitolee sisi. Hadi kufikia leo kuna makalbi yale tulioyataka ili kuja kutengeza pale kidaraja kwa kupitia maji pale, kwa sababu pale inapoikinya mvua hatupiti. Hata kama tunacho kitanda basi itabidi tubakie nacho njiani.
Utatuondolea tatizo la ubebaji wajawazito pamoja na wagonjwa kwa kuwapeleka hospitali kwa vitanda. Nahisi kwamba ulipata ridhaa za wananchi na ukatoka ukaenda bungeni. Baada ya kurudi bungeni, nilisikia kwamba uliwaita wazee Mauani pamoja na wananchi kuja kuwakabidhi kile ambacho ulichowaletea. Nasikia kwamba ulileta gari inayoitwa ambalesi. Mheshimiwa ndugu mbunge, nataka niseme kwamba ambalesi hii toka muda iliyokuja mpaka kufikia leo hii ni muda wa mwezi wangapi sasa hapa? Kama ni mwezi wa 10 sasa, hapa Chwaka panchukuliwa mgonjwa wangapi au mama mjamzito ngapi kupelekwa huko? Oh, haijaitwa. Asante mheshimiwa.
Aidha, mbunge huyo ametoa ahadi ya kushirikiana na wananchi wa kijiji hicho cha Chwaka katika kuzipatia ufumbuzi changamoto walizonazo hatua kwa hatua, ambapo zaidi amehimiza ushirikiano na wazazi kuwasimamia vyema watoto katika kupata elimu.
Hizi mambo yote kwa pamoja nikawafanya kwa pamoja kwa ajili ya kumaliza kero za wananchi wa jimbo zima. Kwa hiyo barabara jamani, Chwaka natemka tena hapa chini ya mjiti huu, ujueni Mwenyezi Mungu mwenyewe ulivyokaa na alivyoumba, lakini barabara bado imo ndani ya wajibu wangu. Nazijua shida zinazopatikana huku. Ayo watu kubebwa kwa vitanda nayasikia. Ayo yote yanayotokea kwa mujibu wa shida ya barabara nayasikia. Kwa hiyo bado nasema swala la barabara limo ndani ya wajibu wangu.
Mimi ni Amina Ahmed, Jicho Letu TV, TZ Online.